Umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa Harmonize kuonekana gym, kufanya mazoezi akiweka mwili wake sawa na kujiweka strong kwa ajili ya kujilinda mwenyewe binafsi. Na kama ambavyo tunafahamu anajiita jeshi. Wanajeshi huwaga sio lele mama, ni watu ambao wako tayari kwa mapambano anytime, anywhere. So Harmonize pia ameonekana kuwa mtu wa hivyo. Mara kadhaa amekuwa akionekana akiwa gym anafanya mazoezi kuweka mwili wake sawa. Na katika moja ya gym ambayo alienda Harmonize hivi juzi, aliweza kukutana na mtu maarufu sana, bondia maarufu sana ambaye amejizolea umaarufu wake kwa muda mchache. Si mwingine ni Karim Mandonga. Unaweza kumuita Mandonga mtu kazi, mzee wa kupiga ngumi mchomoko kama umemuibia mke wake. Vitu ambavyo Mandonga amekuwa akizungumza majigambo yake kabla ya mchezo ndiyo ambayo yameweza kumzorea umaarufu kwa watu na watu kuweza kuiga zile slogan zake kwamba Mandonga mtu kazi, nitakupiga ngumi mchomoko kama vile umeibia mke wangu. So utani utani huo pale gym, Harmonize na Mandonga wakaonekana kama vile wanataka kuzichapa, lakini ni za utani utani zile. Si unajua tena mkishakutana, na Harmonize amekuwa ni mtu wa watu, ukijichanganya na kila mtu, na amekuwa akihave fun pile ambapo anapokutana na mashabiki zake. Of course Mandonga pia naye amekiri kuwa ni moja kati ya mashabiki wa Konde, moja kati ya mashabiki wa Harmonize ambao anakubali ngoma zake. Vile vile Harmonize pia naye amesema anakubali the way Mandonga anajibrand, the way Mandonga anafanya kazi zake za ndondi na vitu kaa hizo. So wakaonekana kama vile kutaniana pale, na mpaka kupelekea Harmonize kusema kwamba anataka tuandae pambano mimi na wewe Mandonga tuzichape kama vile umeniibia Kajala wangu. Watu wakacheka pale, wakina Jembe ni Jembe, wakina Chopa na nini ambao walikuwepo pale karibu. So ni utani utani fulani hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea baina yao. Je, tutarajie kweli kutatokea pambano kati ya Harmonize pamoja na Mandonga mtu kazi? Sema chochote katika hili.